Sasa Awadhi, umetoka mbali sana tangu kule kwa baba kule ambapo ulikuwa unajifunza gita kule kwa tabu sana mpaka sasa hivi uko hapa. Nini ambacho unaweza kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo umefikia?
Mimi ninachoshukuru Mungu kwamba mzee wangu amenifungulia kwenye muziki na kwamba uwezo wangu ni mdogo mpaka hivi sasa, lakini nina uwezo wa kukutana na watu wakubwa mbalimbali nikapiga nao muziki.
Ndio.
Yaani wale wazee wangu wamenisaidia sana. Kusema kweli wale wazee tuwape hongera zao, ni walimu.
Unafikiri usingekuwa mwanamuziki hii leo ungefanya nini? Labda
Takufanya leo nisingejua kitu gani kwa sababu maisha yaeleweki. Inakuta mbele ndio hilo hilo unasomba nalo.
life la jeshi likoje? Life unalionaje sasa
Alafu Mwenyezi Mungu anasaidia, kazi tunafanya kwa
mpaka hapa ulipofikia, ukimwondoa baba mzazi na baba mkubwa ambao ndio walikuwa kipaumbele kweli katika kukuchua katika kufundisha gitaa, nani mwingine unaweza ukatumia fursa hii kumpa pongezi zake, hongera, asante yake?
mtu ambaye kumpa hongera ni kama kaka yangu.
Selemani Muhumba, Alidi Muhumba.
Alinisaidia sana. Alidi mdogo wangu tulibadilishana, nikamfundisha kwa hiyo kanizidi, nikamfundisha kwa vitu ananifundisha mpaka hivi leo.
Sasa hivi wewe umeshakuwa mpigaji mzuri zaidi wa gitaa kati rhythm. Kwani kuna unapiga kidogo solo au ni rhythm tu?
Napiga solo, napiga bass, lakini sio mwenyewe, yani muhimu, ni msaidizi. Chombo changu ambapo mimi sibabaiki kwenye list.
Mnayo bendi ya nyumbani ile Muhumba bendi ambayo siku chache nyuma Sele Muhumba alisema mna mpango wa kuirudisha. Itakaporudi itakuwaje? Wewe utarudi kule, utabaki huku jeshini?
Kwa sasa hivi mimi nitakapo kurudi kule ni vigumu kwa sababu nishaajiriwa huko. Niko katika kazi ya serikali. Kwa sababu wao wako wanapiga bendi zao hizi za mtaani ambapo hapo serikalini wanaweza wakatoka. Mimi muda wangu bado kutoka.
Lakini watu wanasema kwamba kupigia bendi za jeshi kuna ugumu wake kidogo. Wewe kwa upande wako ugumu uko wapi?
Ugumu bwana, kuna sema tu kuna watu wanabweteka na hizi kazi. Ukipata hizi kazi wanabweteka, anadharau kile kilichomweka. Lakini ugumu hakuna.
Ngazi ya nani unaitamani sasa?
Mimi kwa kweli namtamani kufikia uwezo wa Japone. Huwa namkubali sana yule mzee Japone Malala.
Hebu neno la mwisho sasa Bwana Awadhi ambalo utamwambia mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV hapo hivi sasa, unamwambiaje?
Mimi cha kuwashukuru watazamaji wa TV, sisi hapa ni wanamuziki, mtupende. Muziki sio uhuni. Muziki ni kazi kama kazi zingine. Ndio hilo.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, nilikuwa naye Awadhi Muhumba. Huyu ni ndugu na Sele Muhumba na Alidi Muhumba ambao wote wametokea pale Muhumba International, bendi ambayo ilianzia huko Morogoro na hivi sasa iko jijini Dar es Salaam ikiongozwa na wazazi wao Shaibu Muhumba pamoja na Marijani Muhumba. Mimi cha kukusisitiza wewe tu ni kuzidi kulike, kucomment, kushare post zetu pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa umetupa sisi nguvu ya kuendelea kukupa vitu vitamu kadri siku zinavyosonga mbele, huku wewe ukibaki na faida ya kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Bwana Awadhi, asante sana bwana.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nga nayoka nzoto.